الإخوة، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، ولقد فاز المتقون. يقول الحق مولى سبحانه وتعالى في محكم كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. صدق الله العلي العظيم. Ndugu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na maghfira kipenzi wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maudhui ya khutba yetu ya leo insha Allah ta'ala tutaenda kuangazia at-tadlil al-fikri wa subulu muwajahatihi, udanganyifu wa kifikra na njia ambazo kwamba tutaenda kukabiliana nazo, na nitakuja kusherehesha udanganyifu wa kifikra wa aina gani ambao kwamba tunaokusudia kulingana na jamii, kulingana na dini ya Kiislamu kwa ujumla, kwa sababu huu ndio umekuwa udanganyifu ambao kwamba watu wanakosa kuuelewa, wanaenda kuchukuliwa fikra zao na kubadilishwa bila wao kujua. Sasa udanganyifu huu wa kifikra ambao kwamba tutakuwa nao kuangalia au kumulika hasatan katika jamii iliyotuzunguka, na vile vile tupate njia za kukabiliana na udanganyifu kama huu. Lakini kabla sijaingia katika maudhui yangu, nitakuwa na nukta mbili kama utangulizi. Nukta ya kwanza, ndugu zanguni Waislamu, katika ulimwengu mzima ambao kwamba utakuwa na kipao wa fikra unaoelewa ulimwengu kwa ulivyotembea au ulivyosoma au ulivyosikia ulimwengu kwa ujumla, kuna mapambano ambayo kwamba yanaitwa kanuni sirau baina alhaqi walbatil. Kuna mapambano ambayo kwamba mapambano haya yanakuwa kati ya batil na haki, yanakuwa katika uwanja mzima wa ulimwengu ambao kwamba tunatembea nao. Na mapambano haya, ndugu zanguni Waislamu, yalianza kuanzia karne ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na utaendelea mpaka kufa kwetu. Hii ni siraa, ni mapambano ambayo kwamba yatakuwa baina alhaq wal batil. Lakini mapambano haya, ndugu zanguni Waislamu, ukiingia katika haki, mapambano yake kuna kanuni nas, kuna kanuni ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameiweka ya ushindi katika mapambano, ndio ile intansurullaha yansurukum. Hii ni kanuni ambayo kwamba inakuwa katika mapambano. Na kanuni ya haki katika mapambano, ndugu zanguni Waislamu, ni kanuni taghyir nufus, ni mapambano ya kubadilisha nafsi zetu. Vipi? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusikum. Ukitaka kuwa na haki ambayo kwamba utakuwa nayo haki ile, ni kuwa ni lazima utaghyiri nufusikum, mioyo yenu yabadilike kwanza. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaika ahadi na atabadilisha maisha yenu. Kwa hivyo katika kanuni tunaozungumza ya siraa, ya mapambano baina alhaq wal batil, katika haki na batil ambayo kwamba zinazunguka ulimwengu, ya haki, kanuni ya siraa ya mapambano ya haki, ni lazima kupate element muhimu mbili sana, ya nas na taghyiru nufus. Tuwa na ushindi intansurullah, kwa sharti lazima tumnusuru nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sisi tutakuwa ni wenye kunusurika. Na elementi ya pili ni taghyiru nufus. Haiwezekani kubadilika maisha yetu, ni lazima tujibadilishe sisi kwanza, ambao kwamba Mwenyezi Mungu akisema inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Hii ni kanuni ambayo kwamba inakuwa kwa haki upande wa kulia. Twende katika janibul yusra, katika upande wa kushoto ukisema kanuni sirau baina alhaqi wal batil, mapambano haya yanakuwa kati ya haki na batil. Kaifa batil? Hii mapambano yanakuwa vipi kibatili? Anasema hapa kuna kanuni al-amnu al-askari. Kwanza utaenda kupata usalama wa kivita. Usalama wa kivita, ndugu zanguni Waislamu, dakhilan wa kharij al-kawn, nje na ndani ya ulimwengu utaenda kupata kanuni ya amni al-askari, usalama wa kiaskari au usalama ambao kwamba ni wa kujihami mwanadamu binafsi yeye katika maisha yake. Ni lazima achunge katika usalama ule ambao kwamba utaenda kumudu kupelekesha katika maisha yake, wa ila katika kiungo muhimu kwa mwanadamu kuishi kwa furaha, katika kiungo muhimu mwanadamu kwa yeye atakuwa na usalama wa nafsi yake, ni lazima awe tayari kuwekewa mazingira ya usalama kama ule, ndio ambao kwamba utakuja siraa ya batil kukuepuka, mapambano ya ubatilifu kukuepuka. Lakini katika usalama wa pili, ndugu zanguni Waislamu, ni al-amnu technology, usalama wa information ambazo kwamba tuko nao kwenye mitandao kwa ujumla. Hii ni batil, ni mapambano ya ubatilifu mkubwa unaofanyika katika ulimwengu. Wakati wa mimi na wewe hatuwezi kuutambua ubatilifu kama ule. Sasa ubatilifu ambao kwamba utakuja kwa mwanadamu wakati yeye anatumia mitandao, akiwa anazungumza na mtu, akiwa yeye anaonana na mtu aliyoko umbali ule, ikiwa yeye anachati na mtu. Ukumbuke hii ni silaha ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwa waja wake, ni imma shakiran wa imma kafura. Ni lazima uishukuru, yani uitumie katika haki, au uikufuru uitumie katika batil. Na leo malasaf utapata si vijana si wazee, mitandao tulionayo tunaenda kutumikia kukosekana usalama ambao kwamba ni hii teknolojia tuko nayo. Mambo yanafanyika ya sirran wa dhahira, mambo ya wazi na ya siri katika mitandao yanafanyika, kiasi ya kwamba leo ndugu zanguni Waislamu, kuna watu wako na elimu ya utandawazi tunaotumia. Unaweza sasa hivi imefika wakati unaweza zima simu na uko kwa meeting na ukasikiliziwa meeting yako kupitia simu ulioizima. Sio kwa simu umeiwasha tu, bali umeizima ile simu na uko katika meeting ile, lakini unasikilizwa kitu chako chochote unachokiongelea. Hawa wanaitwa dhubabu teknoloji, nzi wa teknolojia, na wamethibiti sana katika baadhi ya nchi ambazo kwamba tusizozijua. Watu wanasoma, watu wanavimbua mambo, watu wanakuwa na ubongo wa kugundua mambo ambayo kwamba mwanadamu wa kawaida hawezi kugundua mambo kama yale. Sasa tunaenda kutumia hivi vyombo kuweka picha zetu za uchi ndani yake, tukiona tumezificha, lakini kuna watu ambao kwamba wanaenda kuviona vile vitu kama wewe ambavyo kwamba ulivyovificha. Unaweza ukapata app fulani ya kuficha mambo yako, lakini aloitengeneza app ile ni nani? Hapo ndio inakuja. Utaenda kupata app fulani unayempigia private number hakujui, lakini aloitengeneza private number ile ni nani? Hapa ndio tunakosa kuelekea kwa hawa watu. Wamekuwa kama ni inzi katika teknolojia, wakiitwa adhubabu teknolojia, yaani wanakuingia ndani kiasi ya kwamba bila kuelewa, bila kutarajia. Hii inapelekea siraul batil, kuendea katika vita vya ubatilifu. Mwisho ndugu zanguni Waislamu, ndio katika mada yangu ni al-amnul fikri.
Usalama wa kifikra umeenda kututoka katika maisha yetu. Fikra zetu zinatawaliwa na mtu, fikra zetu zinatawaliwa na pote la watu, fikra zetu zinaenda kutawaliwa na mawazo ya watu, wakati akili zetu tumeenda kuzipatia likizo. Hapa ni shida kubwa ya mwanadamu, kwa sababu hii al-amnu al-fikri ndio ambayo kwamba italeta mazinduzi ya batil na haki. Wewe mwanadamu, kwa kufikiria kwako saa, kama vile Bwana Mtume alivyosema, atafakuru saa khairun min alf rak'a, kufikiria kwa makhlukati la kwa jisali moja ni bora kuliko kuswali raka 1000. Sasa wewe hiyo fikra yako hiyo ambayo kwamba inaweza kufanya vitu vya ibada kwa saa na ukapata ujira mkubwa, unaenda kuiazima kwa kumpa mtu, kwa kukupelekesha maisha yako. Hapa ndio shida kubwa, al-amnu al-fikri, usalama wa kifikra umetoka. Ndio khutba yangu nikaita tadhlilul fikri wa sublu muwajahatihi, udanganyifu wa kifikra kwa wanadamu na njia ambazo kwamba zitatupelekea njia hizo kwenda kukabiliana nazo udanganyifu kama huo. Ndugu zanguni Waislamu, udanganyifu wa kifikra inamaanisha kupeana fikra potofu au ambazo kwamba ni mbaya kupitia mtu au watu fulani isiyokuwa sahihi. Unaweza kupatiwa fikra ambayo kwamba huyo mtu anaiweka kwa vazi ambalo kwamba ni la uchamungu, lakini kihalisia vazi lile limeenda kuwekwa kwa vazi la shetani. Ndio pale mshairi anasema, idha almar'u lam yalbasu thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasia. Ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Tadhlilu fikri. Huyu mwanadamu anajiona uko yeye amejifunika, kumbe ni transparent, kila mtu anamuona alivyo katika uchi wake na kila kitu chake. Kwa sababu gani? Ameenda kuipatia likizo fikra na kutawaliwa na watu wengine ambao kwamba yeye anawaamini kuwa watu wale ni wazuri, lakini kinyume chao ni watu wabaya. Na vile vile utaenda kupatiana mtu muonekano wa angle fulani, kitu fulani ambayo kwamba utaenda kuiona kitu angle kama ile, anakuonesha moja tu, wakati angle ziko zaidi ya moja. Haendi kukuonesha zile angle mbaya ambazo kwamba wewe utaenda kuona ni negatively, yani ni vitu ambavyo kwamba huvitaki, anavificha. Anaenda kukuonesha sehemu ambayo kwamba wewe unaikubali ili akuteke fikra yako. Ukiingia katika mazingira yake, ukiingia katika boma lake, ndio sasa akuoneshe fikra zingine za upotevu. Tadhlilu fikri. Huyu ni mwanadamu. Tizama Mayahudi walivyo mchallenge Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuwa yeye ni muongo. Wataka kuthibitisha kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye si sadiqul amin. Angalia tadhlilu fikri. Mayahudi hawa wakaenda kumweka mtu katika njia akiwa na mbuzi na kisu, alafu mbele hao watu akaenda kumweka mtu mwingine mbele yake, alafu Bwana Mtume anajulikana anapita katika njia ile. Angalia, wataka kumteka Bwana Mtume kifikra. Ilipofika yule mtu ambaye kwamba ako na kisu na mbuzi ule, yani amemwekea katika shingo yake kiasi ya kwamba ukipita hapo mbele kabla hajamchinja, ukiulizwa na wa mbele mtu fulani ameshachinja, utasema nini? Ah, tasasha mchuna kitambo sana. Kumbe huyu jamaa amewekwa kwenda kuleta udanganyifu wa Bwana Mtume nani? Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini tizama Bwana Mtume alivyokuwa na hikma, Hawezi kuipatia likizo fikra zake. Yule jamaa ameweka kisu chake, yule ambaye kwamba anamtanguliza akaenda kumuuliza, ni vipi jamaa amechinja au la? Sikiliza jibu la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tungalisema ashamaliza hata nyama ashapeana. Bwana Mtume akamjibu, yani tadhlilu fikri, hawa jamaa alikuwa atakumpotoza Bwana Mtume. Akamwambia, nimempata anamuandaa, ataka kufanya nini? Kumchinja. Kisu chiko hapa, sikumwandaa tena, ni anamchinja huyo. Kumtaka kumteka Bwana Mtume kifikra ajulikane ni mdanganyifu, ili aseme amemchinja kisha arudi kuwa hajachinjwa. Bwana Mtume akamwambia kuwa nimemuacha akiwa anajiandaa kumchinja. Ndugu zanguni, utaona ni kama sinema hii, utaona kama ni kalenda ambayo kwamba inakuletea tu, lakini kuna fikra ya mwanadamu ni ajigundue fikra zile kabla hajakuwa tayari kuongea, hajakuwa tayari kuchukua maamuzi. Ndio Bwana Mtume Muhammad anatufundisha kwa vitu vingi. Idha aradta an taf'ala shay'an fatadabbar aqibatahu. Bwana Mtume anasema ukitaka kufanya kitu zingatia mwisho wake. Fa in kana khaira famdi, ikiwa hilo jambo ni la khairi basi ulifanye. Wa in kana sharran fantahi, na ikiwa ni la shari uachane nalo. Ndugu zanguni Waislamu, hiyo ni moja katika udanganyifu wa kifikra. Pili, katika udanganyifu wa kifikra ni klipu ambazo kwamba zinasambaa katika vyombo vyetu vya habari. Si klipu yoyote ambayo kwamba unaiona ni sahihi, ndugu zanguni, klipu zinabadilishwa. Shekhe fulani amesema kitu fulani, shekhe fulani amesema kitu fulani, sijui nani fulani ameonekana. Zinabadilishwa ndugu zanguni. Tunaenda kuchukua fikra za watu walizotengeza na sisi tunasambaza. Tunaona magrupu mingi, anayepata ambiwa sambaza. Hata katika Uislamu utaenda kupata watu wanaoneshwa Qur'ani ambayo kwamba sio hii Qur'ani tunaisoma, alafu mwisho wake unaambiwa nini? Sambaza. Tadhlilu fikri. Unaona unasambaza kuzima, kumbe unasambaza kuwasha. Wale watu wanataka isambae kwa watu wote, haitaki ibaki kwako tu Ustadh Hussein, ile inataka iende kwa maratibu wote, wagundue kuwa kuna Qur'ani mpya. Sasa itakapotuma katika grupu ile, unaambia sambazia watu zao, ndugu zako 40 na ngapi, wewe na wataka forward. Unaona kuwa unapeleka Uislamu, kumbe unauzindua Uislamu. Tadhlilul fikri. Ndugu zangu Waislamu, kingine ambacho kwamba kinatupelekea kutekwa akili zetu sisi kama wanadamu ni habari ambazo kwamba zinatoa nje ya mazingira na zama zetu. Utaenda kupata habari ya 1990 imewekwa upya, unaiona 2024 ile habari na ukaichukua 100% kwa ndivyo. Si zama zetu. Hata mara nyingine mwanadamu atakuwa yeye alikanusha kitu fulani katika muhadhara fulani, akaenda kuchukua kile kipande ambacho kwamba yeye anakiona ni tadhlilu fikri kwa watu, akaenda kusema mwamuona alivyosema, ni lini alisema. Tadhlilul fikri. Tunatoka na makundi ambayo kwamba ya watu wasiokuwa sahihi, tunawaamini watu ambao kwamba wanatupoteza. Baada ya kujipoteza wao, si tunaona tuko katika Uislamu. Huo si Uislamu bali ni Uislamu, ndugu zangu ni Waislamu. Sitaki niendelee sana, lakini nikimaliza, wasublu muwajahatihi, ni njia gani ambazo kwamba tutakabiliana nazo hizi kupotelezewa sisi fikra kama Waislamu, kama wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad, ni njia zipi ambazo kwamba tutaenda kuzikabiliana nazo ili zitusaidie kutochezewa akili zetu, ili kutusaidie Kutofanya likizo fikra zetu, bali tuzitumie fikra zetu. Kwanza al-aql, kitu cha kwanza cha kimsingi kwa mwanadamu ni lazima atumie kiungo chake muhimu cha akili, kwa sababu mimi na wewe tofauti yetu na paka ni akili, ndugu zangu. Mimi na wewe tofauti yetu na mbwa ni akili peke yake. Wa ila alhasasul khamsa sote tunazo: anasikia, anagusa, anaona, anashumu raia, anasikia harufu, ladha anaipata. Lakini tofauti yangu mimi na yeye ni akili peke yake. Sasa tusipo itumia akili yetu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaenda kupigia mfano, bal hum adallu, hao wanyama waweza kuwa ni bora kutuliko sisi. Kwa hivyo al-aql ndio Mwenyezi Mungu katika aya nyingi amezungumza, afala ta'qilun, afala tatadhakkarun, afala tadabbarun. Al-aqlu, akili ya mwanadamu, tusipatie likizo akili, tuifanyie kazi, tusome kwa watu waliokuwa sahihi, tuzungue mambo, tufikirie, tupike ubongo wetu, tusipelekwe kama bendera. Ndugu zanguni, tutakuwa ni wenye kujilaumu wakati wa mbeleni. Ndio vizazi vinavyokuja vinafuata ule mkondo ambao kwamba wazee wetu wako nao, ule mkondo ambao kwamba ndugu zetu wakubwa wako nao. Sasa inakuwa ni jailun ala generation up to generation, inakuwa inaiga, inaweka turath, wanarithi watu kwa yale mabaya ambayo kwamba waliotanguliza, kwa sababu fikra, akili hazikwenda kupikwa, hazikwenda kutumika, hazikwenda kufikiria kwa yale mazuri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyataka. Pili, khurafat, vitu babandia ndivyo ambavyo kwamba zatupelekea kwenda kuwa na tadhlilul fikri, udanganyifu wa kifikra. Nikisema khurafat yamaanisha nini? Yamaanisha wewe huwezi kufungua duka lako leo mpaka uangalie mahesabu ya ramli, uangalie hali ya hewa ilivyokuwa, uangalie sijui nguo gani nyeusi. Khurafat, vitu vya kuundwa tu. Yaani huyu mjamaa haendi kulingana na biashara yake, anaenda kwa kutekwa akili yake. Yaani unaenda kwa akili ya mtu mwingine. Sasa hawezi kuendeleza biashara ile ni mpaka aanze kugoogle mambo ambayo kwamba sio sahihi. Ndio anaingia kwa ramli, anatafuta sijui mganga gani, sijui kulikuwa na kijicho gani. Hapo tunaenda kuipatia likizo akili automatically. Akili unaipatia ruhusa, ndugu yangu, pumzika. Ushaiweka chini. Sasa watawaliwa na hisia, unakuwa sawa na paka, ndugu yangu. Unaweza kujingia haja wakati wowote, unaweza kulala wakati wowote, kwa sababu fikra zako zishaenda kuwazimwa, zimechukuliwa kufanyiwa kazi kwa watu wengine. Sasa wewe unapelekeshwa. Ndio utapata kuna baadhi ya watu ni ugonjwa, akiharibikiwa katika maisha yake kijicho, akifanyiwa kitu fulani hasad, akifanyiwa kitu, yani kitu chochote cha mtihani wa ulimwengu huu akifanyiwa, yeye anakuwa anaipatia likizo akili. Wewe akili, hebu tulia hapa, kuna watu si wazuri. Nani alikwambia si nzuri na wewe? Wewe ukiwa na Mwenyezi Mungu, idha almar'u lam yalbasu thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiya wa khairu libasi almar'u ta'atu rabbih, vazi bora ni kile kitendo cha kumcha Mola wako. Wala khairu man kana lillahi asiya, hakuna khairi itakomjia kwa yule yote anayemwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe huko katika kumwasi Mwenyezi Mungu, vipi mambo yasikuendee vizuri? Vipi walaumu watu waliokuzunguka? Vipi wakemea hasadi na vijicho vya watu? Hivi kuipatia likizo akili ambayo kwamba uko nayo, bali yafanye haya ni katika imtihanu fi hadhihi dunia. Weka tu ni katika mitihani midogo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba anakuonja katika dunia hii, wala sio kusingizia na kuipatia likizo akili yako. Mwisho, njia ambazo kwamba zitatupelekea kutokuwa na udanganyifu wa akili ni amaa. Hii kitu muhimu sana. Amaa, Mtu kuwa na kuendeshwa na waves, watu wanaenda wapi, yeye anaenda huko. Hawa ni ama, hawa watu hao ni bendera. Atakalosema ule uko na wao, haya ahlan wa sahlan, samaa wa taa. Atakaposema huyu tayari unaenda na waves wewe, una akili. Hal takhifu mizanuhu am tathqil? Tizama, ipime ile mizani yako, kuna uzito ama kuna wepesi kabla kufanya mambo. Si nani amesema, si sijui watu fulani wameenda kule, sijui kwa sababu gani kimeenda. Atadhlilu fikri, wewe unachezea na akili wewe. Kuwa na msimamo, tizama haki iko wapi, tizama batili iko wapi, elezea batili bila kugusa mambo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu hayataki, bila kuyaacha mambo yanapelekeshwa na watu. Wakati unayaona ni mambo mabaya, lakini unayaficha katika kaburi la sahau kwa sababu kuna maslahi yako. Weka mambo ambayo kwamba yanaelekeza familia na jamii ile kuzunguka, kwa sababu wewe ni siku yako utaondoka katika ulimwengu. Utakapoondoka katika ulimwengu, umeacha mambo yapi ambayo kwamba jamii itakuwa ni yenye kukutaja kwa uzuri? Utakuwa ni mambo gani umeyaacha jamii itaenda kukusifu kwa mazuri? Haya ndio mambo ambayo kwamba jamii ambayo kwamba ile kuzunguka yastahili wawe na mambo kama hayo. Lakini ikiwa ni mtu ambao kwamba wataka usifiwe kwa wakati huu mfupi, tutakusifu, utaonekana ni jabbar, utaonekana wajua kupelekesha watu, lakini wapelekesha watu kwa msingi upi? Wapelekesha watu kwa fikra zipi? Wasikiliza watu kwa mambo yapi? Ni lazima mwanadamu ajigundue nafsi yake. Man arifa nafsahu fakad arifa rabbahu. Yoyote mwenye kuigundua nafsi yake ina matatizo yapi, ina mazuri yapi, huyo ndo amemjua nani? Anamjua Mola wake. Ndugu zanguni Waislamu, Makuraish nikimalizia, walifanikiwa kuchukua waves ambayo kwamba Bwana Mtume ni mwandazimu. Waliingizwa hivi, hiyo gurudumu walipatiwa, ambaye Bwana Mtume ni mwandazimu, wakachukua nao Bwana Mtume ni mwandazimu kweli. Lakini angalia reaction ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuenda kupigana na kusema mimi si mwandazimu. Hiyo si ithbat, hiyo si hoja, hiyo si dalili. Wakati wewe ni kiumbe ulikuwa kama sisi hapa, kisha leo useme wewe ni mtume, kaifa? Kivipi? Ni lazima uthibitishe dalili, ni lazima ukae utuoneshe hoja za kimsingi. Unataka kubisha kitu fulani, tuoneshe mikakati ni yapi, tulipotoka, tuliko na tutakuelekea, ili tupate ili gurudumu la jamii lipate kufanikiwa fi dunia wal akhirah. Bwana Mtume alipoona kikundi cha Makuraish wamefikia kuwa wao kuwa mtume ni sahir, yeye ni mwandazimu, huyu Bwana Mtume ni mwandazimu bwana, yaani amekuja toka kijitu kichoro kijana kimetokelezea leo, mdogo alikuwa kinyonya hapa tukimwangalia, kina Abu Jahl wako pale, kijana kabla kizalio tuko pale, kisha leo akiri na kusema mimi ni mtume, awe ni mwandazimu. Bwana Mtume, sikiliza kauli alivyowapa, hakushindana nao. Bwana Mtume akamwambia, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, kul innama a'idhukum biwahida, mimi nataka niwapatie bishara mawaidha ya kila mmoja wenu. Wala speech ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa watu ambao kwamba walikuwa wanampiga vita yeye, alimwendea mtu wahda wahda, mmoja baada mwingine. Kul innama a'idhukum biwahida, mimi nataka niende kuelezea mmoja baada ya mwingine. Vipi? Akaulizwa Bwana Mtume akasema, antaqumu lillah, muamke na mumwelekee kwa Mwenyezi Mungu kila mmoja. Si kila mmoja, mathna, ikiwa mtakuwa wawili wawili, wafurada, au mtu akiwa ni mmoja yeye peke yake anaelekea Mwenyezi Mungu, alafu thumma tatafakkaru, kisha mwende mkafikirie, basi hakuna kingine. Sio ati hoja ni kuwa tafkir, musiwe na tadlil alfikri, Msipelekeshwe hiyo wevu kwa mimi ni sahir. Qumu lillah, simama kwa Mwenyezi Mungu. Mathna, mkiwa wawili wawili mkisaidiana ushauri, au biwahdi au furada au peke yako. Thumma tatafakkaru, tafakkur, kisha mufikirie, muzingatie hilo, mtapata suluhisho ya kuwa mimi ni msahir, ni katika mchawi au la. Ndugu zangu Waislamu, hii mada ni kubwa na ni mada ambayo kwamba yastahili mwanadamu akae kama jamii, kwa sababu ukiwa wewe utakuwa ni mwenye kukuza mtu mmoja katika jamii, ni kama umekuza jamii mzima, na ukipoteza mtu mmoja katika jamii ni kama umepoteza umma mzima. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha innahu kana ghaffara.